Yangu. Yaani kama wachawi kuchezea, thamani ya kusema na muamini Yesu iko wapi? Kile unachokithamini ni lazima kiwe na matokeo fulani, ndio kinatengeneza uthamani. Kwa hiyo thamani ya imani yetu kama Kristo ni nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kusema tunamwamini Yesu, alafu wachawi wanakuja kuleta vibuyu kusema jamani, Mungu wao ana nguvu. Pale ndio inathaminiwa nguvu yao kwamba wao wanasalenda kwa Mungu unayemwamini. Thamani. Bila nguvu ya Mungu ndani yetu, thamani ya Ukristo wetu ni bure, haipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukaangalia katika maeneo lakini tukazungumza, tukajiuliza maswali. Hata mgonjwa, yaani mgonjwa tuwe bilionea, thamani yako ukiwa mgonjwa ni afya, ndio unayohitaji kwa wakati ule. Hata uwe bilionea, hata uwe nani, ukishaumwa, cha thamani kwako wakati ule sio pesa tena wala chakula, ni nini? Afya. Afya. Haleluya. Hii ukiwa na njaa, kitu cha thamani wakati una njaa ni chakula. Hakuna kingine cha thamani ukiwa na njaa imekukamata. Kamuulizeni Esau, ili mgharimu uzalio wake wa kwanza. Njaa. Kuna watu mnaanguka dhambini kwa sababu ya njaa, si ndio? Alafu mnajifanya muelewi. Mnaangukaga na chips, si ndio? Njaa. Uko tayari kumwona Yesu si wa thamani kwa sababu ya njaa? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kila kitu na thamani ya imani yako ni nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mfumo wa kumwamini Yesu haupo katika maneno maneno, bali udhihirisho. Kwa nini? Kwa sababu hata ufalme mwingine una matambo na majigambo, wanajigamba, wanalinga kusema huyo anasemaga naomba omba, ngoja tunamtafutia tekniki nyingine. Watu wengi na kutana nao kwenye maombi, utakana tumemkamata na kumtupia ugonjwa kwa sababu anajifanya naomba omba. Sasa unafikiri maombi yanayomwathiri? Jina unatajaga jina la Yesu, wenzako kulitaja tu lile jina ni shida. Sasa wanajiuliza naye litaja huyu ana nguvu gani? Ni nani unalitaja huyu? Maana lile lina madhara kwako. Sasa wewe unayelitaja umelitaja kimazoea, sababu anatuharibia tu vitu vyetu, kwa mtu mwenyewe ana nguvu, ngoja tumshughulikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni nguvu ya Mungu ndani yako. Ili tuweze kushinda vita iliyopo ni nguvu ya Mungu ndani yetu. Paulo akawaandikia Wakorinto, alikutana na watu wanajivuna mahali pale, ile Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19 hadi 20. Kuwashambulia watu wa Mungu, anajiona sisi ndio tuna nguvu kuliko nyie. Kama ni neno sisi tunalijua kuliko ninyi. Mimi mistari yote ya Biblia ninayo hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza mimi kila mwaka namalizaga Biblia mara tatu, naisoma mwanzo mpaka Ufunuo. Ninyi mtaniambia nini? Wakaanza kujivuna kupitia maneno, wakafikiri ufalme ni wa maneno maneno. Paulo anasema nakuja mwenyewe, hebu ni wa maneno yangu. Ni Paulo anazungumza kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, hayawi katika mbambamba. Hizo mbambamba tuletee, lakini tunataka kujua nguvu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Si mnamfahamu Goliath? Goliath akajivuna, mimi ni lijitu, mimi nina masilaha, mimi ni linene. Wewe Daudi mbweha wewe. Akasema hujui. Mungu wangu sio wa hiyo shepu ulionayo wala hiyo mitisho. Kombeo ilimmaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachawi wasikutishie kwa namna yoyote. Wanakutishia kwa sababu wamekupima, umekuwa mwepesi mno. Yaani umekuwa mwepesi kama toilet paper. Kwa amesema hata huyu, hata huyu. Ndio maana sikusema jamani twendeni nje kanisani, sasa na wewe unaenda kanisani. Maana wanajua tukufanyaga usiku, wanajua. Wakija kutembea usiku wanatembea tu, wanacheza mpira wao wanaondoka. Kwa Ufanani na ile ibada unafanya nini? Unaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima Mungu atusaidie, nguvu ya Mungu.